Usitegemee kuwa tajiri kwa pesa zako mwenyewe. Kama kila kitu unataka ukifanye kwa fedha zako mwenyewe, wewe ni maskini sana. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, bonyeza subscribe ili uwe mwanafamilia na uendelee kupata mafundisho yetu kila tunapokuwa tunayatuma. Tunakupenda sana. Na kama wewe umekuwa ukifuatilia tangu mwanzo, basi endelea kuwa pamoja nasi juu ya ujumbe huu ambao ni muhimu sana kwako kwa leo. Pengine tayari una maono, tayari una vision zako, tayari una malengo yako, tayari ulishayaandika, tayari unayaendea, tayari kabisa unayaishi. Lakini jambo linalokutesa sana kwenye maisha yako ni kwamba utawezawezaje kwa sababu hauna fedha. Sasa usifikiri utaweza kutoboa kwa kutumia fedha zako mwenyewe. Utajiri mkubwa kabisa, utajiri unaotajirisha, mafanikio yako yamefichwa ndani ya watu wengine. Tulizaliwa ili kuwa tunategemeana. Tulizaliwa kuwa tofauti tofauti ili tutegemeane. Hakuna mtu mkamilifu hapa duniani. Ukikuta wewe ni mkamilifu, basi wewe ni Mungu. Na Mungu ni Mungu peke yake. Akimfanya mtu kuwa mkamilifu zaidi kuliko wengine wote, basi atakuwa Mungu. Huwezi ukapewa vyote na Mungu hata siku moja. Aliye mkamilifu, aliye na vyote, anayeweza kumudu kila kitu, asiyetegemea chochote, yaani ni mkamilifu, huyo ni Mungu peke yake. Ila mwanadamu ana tabia ya kutokukamilika. Mwanadamu condition yake ya, yani condition ya kuitwa mtu au mwanadamu, maana yake uwe haujakamilika eneo fulani. Kwa nini? Ili aje akukamilishie mtu mwingine. Kwa sababu ni sawa tu na vidole unapoviumanisha. Vidole kuna matundu kwenye viganja, kwenye vidole. Unapoviumanisha vidole, maana yake kidole kimoja kinaziba tundu la kidole la upande mwingine, na kidole cha upande wa mkono wa huku kinaziba tundu la huku. Ndivyo ilivyo pia kwa binadamu. Tunapewa kutokukamilika ili tukamilishiane. Mimi nina kitu fulani, lakini mwenzangu hana hicho kitu, lakini ana kitu kingine tofauti na changu. Tukikaa pamoja tunatengeneza kitu kimoja, maanake tunakamilika. Ndivyo ilivyo hata hayo maono yako uliyoandika, hayo malengo yako uliyoandika, hayo mafanikio unayotarajia wewe yapo ndani kwa watu. Kwa hiyo unachopaswa kujua ni kuishi vizuri na watu. Watu wana, kama utahitaji kila kitu ukinunue ndipo upendezeshe maisha yako na maono yako, yani kuielekea ile hatima maisha yako, maanake hutafanikiwa, utakuwa maskini. Kuna nafasi nyingi unaweza ukazipata na una uwezo na unaweza kumiliki bila kutumia zaidi pesa zako au pesa yako. Kuna kitu tunakiita social wealth. Social wealth ni utajiri wa watu. Utajiri wa watu ni kukaa vizuri na watu, kwa sababu ndio walioshika vitu ambavyo wewe unatamani kuvifikia. Hatima yako iko connected ndani ya watu. Na watu hao ni watu gani? Ni watu unaokutana nao. Mchukulie kila mtu unayekutana naye kwenye maisha yako awe ni fursa. Haijalishi anakuja kwa ajili ya kukuumiza au kutokukuumiza. Huyo mtu ni fursa sana ndani ya maisha yako, kwa sababu atakuambukiza kitu. Hicho kitu anachokuambukiza ni positive au negative. Hawezi akakuacha hivyo hivyo neutral hata siku moja, ila atakuambukiza kitu, atakuachia kitu, atakuachia effect. Hiyo effect inaweza ikawa ni positive au negative. Na hiyo positive au negative, positive inakupa wewe amani, furaha na kujihisi vizuri katika emotion zako, katika hisia zako. Lakini negative effect inakupa wewe maumivu na emotion ambazo ni pain ndani yako. Lakini vyote hivi viwili vinakufanya wewe uweze Kujitambua na uweze kukomaa na uweze kuelewa na uweze kujua wapi nilikosea, wapi nilifanya uzembe, wapi natakiwa kuimprove, wapi madhaifu yangu yalipo, wapi maumivu yangu yalikuwa na feli, maamuzi yangu yalikuwa na feli, wapi niwe ninaamua kiimara, namna gani niwatambue watu, namna gani niishi na watu. Yote haya yanakupa wewe mwenyewe kugrow. Na ili ugrow ni namna unavyoyapokea. Ukiyapokea negatively kwamba huyu mtu ameniumiza sana, sasa nimekata tamaa, maana yake wewe utaishi hapo. Usiseme vibaya kwenye maisha yako, sema vitu positive tu, hata kama unapitia maumivu na watu wanakuumiza, sema positive tu. Sasa utajiri upo ndani ya watu. Ishi vizuri na watu, ishi vizuri na watu. Kila unayekutana naye mchukulie mtu wa muhimu sana. Hata kama ni wewe unanisikiliza sasa hivi, mimi ni mtu wa muhimu sana kunisikiliza. Kuna kitu najifunza. Lakini pia hata mimi ninakuona wewe ni wa muhimu sana kwenye maisha yangu, kwa sababu pengine labda utaandika comment, labda nikakujibu, au utashare ujumbe wangu nikaona umeushare, labda umeweka status, nikaona tu labda bahati tu ikatokea ta nimeona umecomment, labda nika share, nika comment pia, tukajikuta labda tumejuana kwa namna hiyo, tukajikuta tunakutana sehemu, maana yake tayari wewe ni wa muhimu kwangu. Kwa hiyo watu tunategemeana, na ndio maana una fingerprint ya kwako peke yako, na kuna mtu mwingine ana fingerprint ya kwake peke yake, hata kama ni mapacha, lakini wewe una fingerprint ya kwako, na mwingine ana fingerprint ya kwako, na baba yako ana fingerprint yake, na mama yako ana fingerprint yako, na mdogo wako, na yani kila mtu ana fingerprint ya kwake. Maana yake ni wewe peke yako, una wewe peke yako, yani wewe ni unique, wewe ni special kwa ajili ya jambo, ni special, yani haufanani na sehemu nyingine, ni special. Sasa hiyo special maana yake kuna kitu kingine huna ambacho kuna mtu mwingine pia ni special kwenye eneo lake. Sasa huyo special na wewe special mkikutana mnakuwa special square, yani mnakuwa special zaidi, mnakuwa special iliyoiva, maana yake mnategemeana. Mtu mwenye akili timamu hamcheki mtu ambaye ana udhaifu fulani, labda hana meno na wakati wewe huna jicho. Yani tunategemeana. Huwezi ukawa na vyote. Ukikuta mtu ana vyote, ana vyote, yani hana kasoro, ili uitwe mtu au binadamu, condition kubwa ni hivi, kuna vitu utamisi. Lakini usipomisi hivyo vitu, basi huyo tunamuita Mungu. Na kawaida ya Mungu, Mungu ni mkamilifu, Mungu ana kila kitu, Mungu si mdhaifu wa eneo lolote. Lakini mwenye udhaifu huyo tunamuita mwanadamu. Labda kama unataka kujifunza zaidi, unaweza ukaweka hapo comment ili nijue wapi hujaelewa, ili tujue namna ya kukuelekeza zaidi. Kama wewe ni mgeni, unaweza ukabonyeza subscribe ili mafundisho yetu yaendelee kukupata kiurahisi. Health Life to You.